Hata kama unapita kwenye majaribu, Mungu anachotaka aone kwako ni position ambayo amekuweka katikati ya majaribu, na sio kutolewa kwenye position ambayo Mungu amekuweka baada ya majaribu. Watu wengi sana wanatolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya changamoto wanazopitia au kwa sababu ya majaribu wanayopitia. Wanajikuta wanatolewa kwenye nafasi. Na Mungu anapokuangalia sio kwamba hakuoni ya kwamba hauna majaribu, anakuona kwamba una majaribu. Lakini anachotaka aangalie kwako au anachotaka aone kwako ni namna gani unamuelewa Mungu kwa namna ambavyo amekwenda kukuweka kwenye hiyo nafasi ambayo unayo. Ni kitu cha kwanza ambacho Mungu mara nyingi sana huwa anakiangalia sana kwetu. Pamoja ya kuwa na changamoto hizo zote, je, unaona umuhimu ambao Mungu ameweka ndani yako kwenye hiyo position ambayo Mungu amekuweka? Kwa sababu kazi mojawapo ya shetani ambayo anakwenda kuiachilia ndani yetu ni kuhakikisha kitu cha kwanza ni kututoa kwenye nafasi ambazo Mungu amekwenda kutuweka. Na ndio maana ukishatolewa kwenye nafasi, shetani anakuwa ni rahisi sana kukuyumbisha na kukusemesha na kukupeleka mahali popote anapotaka. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ambayo Mungu alikwenda kukuweka umetolewa. Kwa hiyo ule ulinzi wa kinafasi ambao Mungu amekwenda kuuweka kwenye hiyo nafasi, kwa sababu kuna ulinzi ndani ya nafasi na kuna ulinzi kwa yule anayekaa ndani ya nafasi. Na ndio maana kwa wale ambao wanaelewa juu ya misafara ya marais, angalia kile kiti ambacho anakalia rais, gari inayobeba kile kiti kinakuwa na walinzi. Kwa nini? Kwa sababu hiki kiti atakayekuja kukaa ni rais. Angalia, kiti kinalindwa, lakini hicho kiti kinacholindwa hakijakaliwa, hakina mtu, ila kinalindwa, kina mabodyguard. Na yule anayestahili kukaa kwenye ile kiti yuko kwenye gari nyingine. Gari ambayo amepanda halina kiti ambacho anapaswa kukalia kwenye huo mkutano. Kwa hiyo wale mabodyguard wako kwenye lile gari wanamlinda rais, ila hawalindi nafasi ya kiti. Kiti kinakuwa na walinzi wengine. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo nafasi ikilindwa na wewe unayekaa kwenye hiyo nafasi ukilindwa, kitu mojawapo ambacho kwanza unapaswa kuelewa, utambue nafasi uliyokuwa nayo ya kiulinzi kutoka kwa Mungu, alafu na ulinzi wa nafasi ambayo Mungu amekupa, ili shetani atakapokuja kwa ajili ya kukutoa kwenye nafasi uweze kuelewa mbinu anazozitumia shetani kwa ajili ya kukutoa kwenye nafasi. Mimi nakupa tu msingi wa hiki kipengele tu kidogo cha kwa nini Bwana Yesu alitumwa na Mungu kuja kuukomboa dunia, ili kila yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu kupotea kwa mwanadamu kulianzia pale kwenye bustani ya Edeni. Pale kwenye bustani ya Edeni ndiko kuliko kwenda kutengenezwa upotevu wa mwanadamu, kwa sababu alipotea kwenye mahali ambapo Mungu alitakiwa amkute huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba au huu msalaba tunaoongelea sasa huu, maana yake kazi yake kubwa ni kutaka kuhakikisha sasa wewe uliyetolewa kwenye nafasi na adui upate nafasi ya pili ya kurejeshewa au kuketishwa kwenye ile position ambayo Mungu alikuweka. Na ndio sasa sababu ya Yesu Kristo kuja kubadilisha sasa matumizi ya msalaba na jina la msalaba litokee sasa kuwa na nguvu, nguvu ya ufufuo, nguvu ya uzima, nguvu ya ukombozi, nguvu ya urejesho, nguvu ya kuinua na nguvu ya kubariki na kadhalika.